Basi Mheshimiwa Rais, itifaki zote zikihifadhiwa, mabibi na mabwana, naomba nikuombe radhi Mheshimiwa Rais. Kama unavyoniona, nilianza kazi hii nikiwa na nywele na hivi sasa nimezeeka. Nikiambiwa nizungumze dakika moja ninashangaa kwa sababu ya umri wangu. Naomba unipe dakika chache kwa sababu kitambo niingie katika siasa nilikuwa nafanya kazi na hawa waumini ama watumishi wa Mungu. Na ningetaka nikuhubirie wewe binafsi ndio upate kunijua kwamba kule nakotoka na kule nakokwenda niko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Baada ya Mwenyezi Mungu kuumba huu ulimwengu, kitu cha kwanza alichokiumba ilikuwa ni kalamu. Kalamu ndio ilikuwa kitu cha kwanza. Sallallahu alaihi wasallam akaja akaambiwa na Mwenyezi Mungu, soma ikra, ili apate kuitumia kalamu. Lakini nataka nikupe sababu za hii kalamu kuumbwa. Ile kalamu, unapozaliwa katika huu ulimwengu, huwa kalamu ishakuandikia maisha yako yatakwenda namna gani, siku ya kuzaliwa na siku ya kufa, na vitendo vyako vyote vinaandikwa katika ile kalamu, ili siku ya mwisho vitaandamana pamoja nao. Wananchi wa Kenya, kalamu iliandika sikuweko kwamba mwaka wa 2023 tarehe 9 mwezi wa 8, tarehe 9 mwezi wa 8 22, rais wa Jamhuri ya Kenya atakuwa ni William Samoei Ruto. Na likaandikika halifutiki. Nataka nikupongeze kwa kitu kimoja, uvumilivu wako. Uchaguzi ulipokuwa ukifanyika, maneno uliorushiwa ni mengi, lakini wale waliokuwa wakikunga mkono wakawa na uvumilivu. Uchaguzi ukafanyika, likatangazwa, hawakuamini wale wakina Pilato, wakasema tutakwenda kotini. Kalamu ikaandika tena, maamuzi yakatoka kwamba William Ruto ndiye mshindi, ukabaki pale pale. Leo twatafuta uongozi kwa kutumia maandamano, yatawezekana? Uvumilivu wako ndio utakao kupeleka kule. Leo tuambiwa kwamba tuzungumze mambo ya majadiliano, ni sawa, lakini we don't want to form a precedent ambayo itakuwa yatumika. Kuna sababu gani za sisi kwenda katika uchaguzi kama itakuwa ni kila siku tukae tuzungumze mambo gani? Wananchi waliamua. Wananchi waliamua. Mazungumzo haya ni ya kitu gani? Kama ni mazungumzo yatafanywa na kina Ichung'wah na kina Gonzi Rai, lakini si William Samoei Ruto. Kazi yako ilimalizika wananchi hawa walipokata shauri kwamba ni wewe. Leo tusiregeshwe katika mazungumzo. Manake ikifika mazungumzo itakuwa tuenda fanya uchaguzi. Na baada ya uchaguzi kuna mazungumzo, tutapelekana wapi? Tuambiane ukweli. Tumevumilia, tumechoka. Na hatujaanza kutumia zile lugha ambazo zitaleta balaa katika nchi hii. Bado Mungu anatuambia subirini, haujafika wakati. Mheshimiwa Rais, nikiwa mjumbe wa Kinango, nina historia chache juu yako kwa sababu nikupongeze na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa wewe. Sisi watu wa Kwale tunakushukuru kwa sababu nafikiri nafasi yetu ya sisi kupata ilikuwa ni kipindi chako hiki. Kwa hivyo hivi sasa kila tukikaa tunajua kwamba tuko ndani ya hesabu. Ninakuomba tu Mheshimiwa Rais, unapokaa katika meza yako mkumbuke yule bwana aliyetundikwa pale msalabani. Nikisimama hapa leo, tuko hapa, uchaguzi umemalizika. Sisi watu wa Kinango tunafurahi tukumwona Regional Commissioner wa kike hapa Pwani anatuongoza vile ilivyo vizuri. Tukumbuke na sisi tutafutie Regional Commissioner mahali popote kule akitoka kutoka Kisii akija hapa, kule nako kuna mmoja kutoka hapa Pwani, ili tupate kukumbushana Mheshimiwa Rais, kwa sababu binadamu asiye na wivu hajakamilika. Binadamu asiye na wivu hajakamilika. Tutafutie na sisi County Commissioner mmoja mzuri kama yule Bwana Mwangi, Nasi umweke mahali popote, tuseme kwamba kutoka Kwale huyu ndio county commissioner, yuko huko Nyandarua, tutashukuru. Kwa sababu Mheshimiwa Rais, hivi vita vya 2022 vilitupa funzo. Yaja 2027 tumejitayarisha, na ukumbuke kwamba mwanasiasa ni mtu wa muda. We come and go. Nilianza na wenzangu, hivi sasa wako wapi? Lakini unapoweka county commissioner, unapoweka DC, unapoweka regional commissioner, hawaondoki, wako pale pale. Kazi ni kutengeza siasa, Ruto arudi mamlakani. Director wetu hapa hapa Pwani ni Benjamin Tayari tu peke yake. Sasa watu wananiuliza kwa nini achukuliwe Benjamin Tayari, kwa sababu ni shemeji yake Gonzirai peke yake. Tutafutie mwingine bwana. Yuko peke yake yule bwana, kila akikaa hajisikii kama yuko sawa, anataka wenzake. Hata ile bustani ya Eden waliwekwa watu wawili, tafutie mwenzake yule bwana, kwa sababu sisi pia nasi tuna hamu. Ninakuomba, katika huu uchaguzi uliokwisha, watu wengi wamesoma mambo mengi kutoka kwako. Uliwakumbuka wengi kati ya wale watu ambao walikuwa wanacheza huu mchezo. Hapa Kwale kuna baadhi ya watu waliokufa na William Samoei Ruto. Mheshimiwa Rais, hawana atakayezungumza mbali na mimi mzee niliyeko hapa. Nakuomba uwakumbuke mahali popote panapotoka kijinafasi, kwa sababu balozi wa mwisho alikuwa ni Kirahu Ali Mwakwere. Baada ya kuondoka yeye, hatujaona balozi hapa mpaka leo. Mheshimiwa Rais, ni kalamu tu Mheshimiwa Rais ndio itakofanya kazi. Ikiweka kidole kazi imekwisha. Na nakuomba kwa sababu najua kwamba hapa ulipo utayari kunipa zawadi ya kusema kwamba huyu mtumishi ametumika kwa muda wa kutosha katika siasa. Na mimi kutoka nilipoanza wanijua vizuri msimamo wangu. Nakuomba ile Kwale ama ile Kinango ni hinterland, ni arid and semi arid. Lakini ukiwa hapa Msambweni utafikiri labda penginepo na sisi tuko na rutuba kama kule. Si kweli. Kuanzia ile Taru Plan 2, Mackinnon Road, Silaloni, Ndavaya, Mbita, wananchi wateseka. Sasa ninachokuomba, mambo mengi tuyaweke kando. Walimu wanapata hardship allowance. Hawa wafanyikazi wa serikali wape motisha tu baba yangu, kalamu tu peke yake. Hawa watumishi wa serikali hawa wapatie ile hardship allowance. Wakikaa wakae kwamba wanafanya kazi matesoni, lakini wanatumikia watu wa William Samoei Ruto. Mwisho, Mheshimiwa Rais, na tukose vyote katika bajeti hii, lakini hii barabara ya kutoka Kinango kuja Kwale. Tumalizie baba, kwa sababu kila anayekuwa mgonjwa kule Kinango yuambiwa naende akamalizike Kwale, kwa sababu akiingia ile barabara tuna ambulance, akifika Kinango marehemu, achani kazi yake kubwa ni kubeba. Hawa mwisho nakwambia hivi, haya maandamano yote ambayo yamefanywa Jamhuri kutoka huu uchaguzi umalizike, hakuja kuwa na maandamano kutoka 207 mpaka mwaka huu. Huyu gavana wangu mpe kikombe cha amani katika Jamhuri ya Kenya. Maana kama kuna magavana 10 zaidi ya hawa, ingekuwa hakuna maandamano hapa. Alisema nataka nione mmoja tu ambaye hakuzaliwa na mwanamke afanye maandamano. Alijitokeza. Sasa leo akiwa yuko hapa, kuna njia tena nyingine ya kuweza kumsahau? Mkumbuke. Ulitupa waziri, twashukuru. Umetupa manaibu wa mawaziri, tunataraji kwamba yote yatakapofanyika utajaribu kukamilisha kazi yako. Wajua wazungumzaji ni wengi, lakini kwa sababu ya utu uzima ndio nikaomba nipate kuzungumza haya niliyozungumza, unisamehe. Lakini nashukuru kwa hayo yote na Mungu akubariki. Lakini 2027 utaiona bendera ya amani.
Haya, asante sana Mheshimiwa Tanda.